Yes, Simba imepata alama 3 na magoli 3 katika uwanja wa nyumbani. Sasa hongera sana kwa ushindi.
Asante, kawaida yetu tushazoea.
Mbona yani ushindi mmezoea?
Tumezoea kawaida yetu.
Jamani, Simba anapata shida sana kwenye kufunga magoli sasa.
Hapana. Hapana. Hiyo kawaida yetu.
Hivi kwa mfano ukiambiwa leo umchague mchezaji mmoja wa kupiga naye picha tu wa Simba, utamchagua mchezaji gani?
Kagere.
Kagere. Kagere jamani hajafanya chochote leo.
Hajafanya chochote lakini mchezaji ambaye nampenda.
Unampenda sana Kagere.
Nampenda.
Hivi Simba leo ulivyoona mpira ambao umecheza, unaweza kuhisi kwamba unaweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania?
Tutachukua ubingwa. Tunachukua kabisa.
Kabisa.
100 100. Tunachukua ubingwa bila wasiwasi wowote.
Hivi kwa mfano ukipewa dakika moja kuizungumzia Yanga, Yanga unaizungumzia kwa aina gani?
Wakae mkawakula.
Mkawa kula vipi sasa?
Simba si timu ya kama wanavyoichukulia wao, wanavyosema kwamba Simba ya msimu huu nyepesi nyepesi kama hivyo wanavyodhania wao. Unajua maneno mingi ya Kiswahili yanatubeba sisi watu wa Simba. Baada ya dhiki faraja, aliyokopo juu mgoje chini, yote yanatubeba sisi. Kwa wao cha kufanya wakae mkao wa kula. Hiko ndo ninachoweza kuwashauri.
Hivi ukiambiwa utoe neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao wanakutazama sasa hivi utawaambia nini?
Tuungane kwa pamoja, tushikamane, tukubaliane na matokeo yoyote. Sisi ni mabingwa na tutaendelea kuweka historia mfululizo, mwendelezo. Kwa hiyo wasikate tamaa wala wasianze ku shout down kuhusu uongozi, sijui wachezaji, no. Sote tuwe patience, tuangalie, tukubaliane na kile viongozi wanachokifanya.
Asante sana.
Asante.